Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kutujalia kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tunakwenda kuangalia maajabu yaliyomo katika neno hili la la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tunakwenda kuangalia takriban mambo manne ama siri nne ambazo ndani yake zinapatikana katika neno hili la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nikuombe mtazamaji wangu, ungana na mimi twende ukaangalie muujiza na maajabu ya neno hili. Mara nyingi tunalitamka sana katika sala, tunalitamka katika maeneo mbalimbali, lakini wengi wetu tutalitamka hali ya kuwa hatufahamu siri na uzito uliomo katika maneno haya. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza kwa makini sana siku ya leo ili ukaondoka na faida kubwa sana ambayo leo nakwenda kukupa. Cha msingi tu kwamba kuwa hadhiri na usirushe hii video, kwamba iangalie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate faida katika hili ambalo nakwenda kueleza hapa muda si mrefu inshallah. Na kabla wakati unaandaa karatasi yako na pende kuandika hizi nukta muhimu, basi niwape taarifa hii njema kwa wale ndugu zangu ambao kwamba walikuwa wanapiga simu kuulizia vitabu vya dua. Kitabu nimeshakiandaa tayari kwa mpangilio maalum, mpangilio mzuri, na nimekiita Silaha 50 kwa Muislamu, ambacho nimekiandaa katika utaratibu maalum. Nimechukua zile zote ambazo nyuma tumezifundisha huko nyuma, tumezileta huko nyuma, nikaziweka katika mpangilio maalum wa kitabu hicho. Kitabu hiki kitapatikana tarehe 1 mwezi wa 5, lakini watakipata watu wale ambao wanaitumia WhatsApp. Nitakituma kwa mtindo wa PDF, bi maana wewe utagharamia kitabu hiki kwa sadaka ya shilingi 10,000. Kitabu hiki lengo zile adhkari mbalimbali, dua mbalimbali ambazo wengi walikuwa wanalalamika, tutumie bwana, niandikie, itakuwa tayari wamerahisishiwa, kwa sababu tutatumia kuziandika kwa lugha ya Kiswahili na wala si lugha ya Kiarabu. Kwa maana mtu yeyote ambaye anafahamu Kiswahili basi anaweza akazisoma adhkari hizo na dua hizo. Kwa hiyo weka oda yako mapema katika namba hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Ni kitabu kizuri na ndani yake nimekuwekea mpaka ile barua ya Mtume alomtumia sahaba ule Abu Dujana, akamwambia hii kaiweke ndani mwako. Alipoiweka hali ya madude mabaya, vitu vibaya wote ikawa imeondoka. Nitaiweka ndani ya kitabu hicho, lakini hiyo barua sasa hiyo nitaiandika kwa lugha ya Kiarabu, alafu nitakwambia utaifanyaje baada ya kupata barua hiyo, kitabu hicho. Twende moja kwa moja katika maudhui ya leo. Leo tunakwenda kuliangalia neno moja zito, neno ambalo ni zito zito, wala hakuna mfanowe katika neno hili. Neno hili ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli. Ndilo ambalo tunakwenda kuliangalia siku ya leo. Nikuombe mtazamaji wangu, niazime masikio yako, tena niazime masikio ya moyo, sio masikio haya ya kawaida, ili uweze kusikiliza na uweze kupata kuzingatia, ili uweze kuelewa uzito na ubora uliomo katika neno hili la la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu yangu katika imani, neno hili liko mara mbili. Neno hili liko mara ngapi? Mara mbili. Kuna ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu, hiyo la kwanza. Alafu pili kuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sasa sisi leo tunatumia hili bila kutia yuhyi wa yumitu, bila yuhyi wa yumitu, kwa maana la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, bila kuweka yuhyi wa yumitu. Nini faida ya neno hili? Nini anapata mtu ambaye mwenye kutamka neno hili? Mtume anasema atakayesema neno hili wakati wa asubuhi, mfano asubuhi baada ya kuamka, kabla ya kutoka nyumbani kwako ama baada ya kuamka, ukasema neno hili la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema mtu huyo kwanza anaandikiwa kana kwamba ameacha huru watumwa 10. Elewa, wakati wa nyuma watumwa walikuwa ghali, watumwa walikuwa gharama sana kubwa, lakini wewe mwenye kusema neno hili, basi jambo la kwanza unaandikiwa kana kwamba umeacha huru watumwa wangapi? 10. Hiyo faida ya kwanza au siri ya kwanza ambayo iliyomo katika neno hili la ilaha illallah wahdahu la sharika, umeacha huru watumwa wangapi? 10. Siri ya pili iliyomo katika neno hili, achilia mbali kuacha huru watumwa 10, wewe ulotamka neno hili basi unaandikiwa mema 100. Unaandikiwa mema 100. Mema 100 wewe mwenye kutamka neno hili la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, unaandikiwa mema 100. Hiyo ni siri ya pili au faida ya pili inayopatikana katika neno hilo. Siri ya tatu ama faida ya tatu, yule mwenye kutamka neno hili la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mtu huyo anaandikiwa, anafutiwa dhambi 100, anafutiwa makosa 100, anafutiwa madhambi 100. Vipi ndugu yangu wewe ukadumu nalo hili kila siku kulisema? Hebu angalia faida yake. Mfano wewe ikawa kila siku na uradi wako, asubuhi unasema, jioni unasema, asubuhi unasema, jioni unasema. Angalia faida yake ya Sheikh. Yaani sisi Waislamu tuna bahati nzuri, tumependelewa sana Sheikh, lakini watu wengi tunapuuza, tunaona kama hivi vitu havina maana, lakini wallahi vina siri na maana kubwa sana katika hili. Angalia, unahesabika umeacha uhuru watumwa 10, lakini pili unaandikiwa thawabu ngapi? Unaandikiwa thawabu 100. Lakini tatu unafutiwa dhambi 100. Dhambi 100 zinafutwa kwa wewe tu ili asubuhi kusema neno hili. Mimi nikuombe sana, nikusihi sana ndugu yangu katika imani, jitahidi sana kulisema neno hili asubuhi na jioni. Hiyo faida ngapi? Ya tatu. Faida ya nne na ya mwisho, faida ya nne na ya mwisho, mwenye kulisema neno hili asubuhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mtu huyo anapata hirzi, anapata kinga dhidi ya shaitani kuanzia ile asubuhi mpaka jioni. Kwa maana ukilisoma neno hili wakati wa asubuhi, Mwenyezi Mungu anakupa kinga, anakupa hirzi, kinga wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Leo ndugu zetu wanahangaika watu kwenda kwa waganga kutafuta kinga, kutafuta hiki, kumbe kinga wanaiacha kwenye kutamka neno hili tushe. Kwa hiyo mwenye kutamka neno hili basi anapata hirzi ya Allah, anapata kinga ya Allah kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa maana mwenye kulitamka jioni anapata kinga ya Allah mpaka asubuhi. Mimi ni kuombe ndugu yangu Muislamu, hebu neno hili tuwafundishe na watoto wetu majumbani, tuwafundishe na watoto wetu majumbani, ili asubuhi kabla kwenda skuli wanatamka maneno haya na kwenda skuli. Mnafahamu maskuli kuna shule zingine watoto wanaanguka, wanapiga kelele muda mwingine mashuleni, kuna vitu vingi sana shuleni. Basi msihangaike leo kutafuta makinga sehemu zingine, hebu watufundisheni neno hili, wafundisheni kalma hii ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wakati wa asubuhi watamke hayo, na jioni wakati wa kulala watamke hayo. Wallahi wakitamka hayo wanakuwa wamejipa kinga na hirizi kubwa sana katika hilo, pengine hata kwenda kuvaa hirizi au kitu gani. Kwa hiyo nimekufahamisha vizuri kwamba uweze kuyashika na uweze kwenda kuyafanya kazi katika mazingira kwa hali kama hiyo. Kwa hiyo hii ni zawadi ambayo leo nawapeni ndugu zangu katika imani, inshallah kila mmoja akamate, kila mmoja ashike ili apate hirzi na kinga yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi ndo siri na maajabu manne yanayopatikana katika neno hili kwa mtu mwenye kutamka. Basi faida zake ndio hizi ambazo tumezieleza hapa muda si mrefu. Kwa hiyo inshallah zikamate na nenda kazifanye kazi.
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.